Okay. Sasa unapozungumzia FTA, okay, unazungumzia kitu kama hiki. For example, kunakuwa kuna tunasema ni first troubles areas. Sasa first troubles areas zinakuwa kama sio aina nne au tano kama sikosei. Cha kwanza kabisa ni area of flip or resistance or support. For example, price ilikuwa ime sorry, naomba nitoe magnet. For example, hapa price ilikuwa imetengeneza maybe this area at the resistance. So tuna expect price ije kuwa reactive on this area, yani price ije kureact on this area hapa. Sasa hii tunaitaga ni maeneo ambayo tuna anticipate price iweze kufanya change of character au iweze kufanya shift au change direction. Sasa hii ni moja ya FTA ambayo wewe inabidi uzingatie, na sehemu za FTA ndipo ambazo tunachukulia price na ambazo tunatoka, yani I mean kama TP point. Hii ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili inakuwa ni katika supply or demand. Kama utakuwa unajua supply or demand, it means kwa mfano price itakuwa imetengeneza demand ya hivi, tunasema hii ni rally, rally base rally au supply ya normal ambayo ni drop based rally, ambapo pia tunakuwa tuna drop, I mean hii ni drop based drop, lakini kunakuwa kuna rally base rally. Hizi ndo tunasema kwamba ni supply and demand. Kama utakuwa umepitia supply and demand utakuwa unaelewa. Sasa haya ni maeneo ambayo tuna expect price iweze kufanya change of character. Sasa ili kuweza kuyajua haya maeneo lazima uangalie katika constant time frame kuna hizo FTA ambazo zinakuwepo ambazo zinaweza kusababisha price iweze kubadilisha uelekeo au kwenda uelekeo mwingine, ili wewe uweze kutoka kwenye market au uweze kuhold price. Sasa FTA nyingine ni order block ambayo tulishajifunza how to define, that is the way of defining an FTA ambayo inapatikana katika high or low. Lakini FTA nyingine ambayo inakuwepo ni tunasema FTA ya Fibonacci, how to use Fibonacci. Unajua jinsi ya kutumia Fibonacci?
Yeah.
Okay. Sasa kama unajua jinsi ya kutumia Fibonacci, sasa maeneo ambayo tunazungumzia kwamba turning point inaweza ikaja kutokea, hayo ndio tunaitaga FTA. Sasa FTA ni sehemu ambayo price huwa inageuzia au ina act as area of change of characters. For example, tulikuwa tuna hii break hapa, lakini before break tukawa na hii area, lakini tulikuwa na area huku juu. Sasa ukija kuangalia kwa umakini unakuja kuona okay, hii ilikuwa imeact kama area of supply and demand. Sawa, ilikuwa ni drop base drop, then tukaja kupata first retest on that base. Lakini ukija kuangalia hapa juu pia tulikuwa na strong supply, that is why price imekuja hadi huku juu. So FTA yetu ya kwanza ilikuwepo eneo hilo, so you could have taken a trade kutoka hapa hadi hapa, then ukasell kuelekea chini, then ukaja kubuy. That is the simple example of FTA, but nikipata muda nitaelezea vizuri on another session, but by simple concept iko hivyo. Lakini candlestick anatomy we are going to deal with it today, so tutaenda kusoma kuhusu candlestick anatomy. I think ipo clear. Another question please.
Wazee, mnanipata?
Nakusikia, nakusikia.
Nimesema swali lingine kama lipo.
Halo,
Hamna swali?
nanisikia upande wangu?
Nakusikia, nakusikia.
Mimi nina swali upande wa structure, ndarudi nyuma.
Ndio.
Unapokuta soko liko kwenye downtrend,
Downtrend.
yeah, sorry.
Aha.
Lakini linapokuwa kwenye downtrend alafu before ivunje structure ikatengeneza kitu kama hii, sawa.
Ndio.
Na inapovunja hii structure ndani, nasema ime shift ama hadi ivunje hii structure juu.
Okay. Sasa ili kuweza kujua kama price imeshift au haijashift, cha kwanza kabisa lazima uangalie price ipo katika direction ipi. Ushajua, lazima uangalie, je, katika hiyo sehemu tuna anticipate price iweze kushift au vipi? Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba uwe assurance kwamba hii sehemu ni pekee ambayo inaweza ka hold price, kwamba price imeweza kuconsume high yote hii before kuja kuvunja structure, ndipo ikatengeneza hii high. Sasa hii inaitwaga ni law of fulfill and unfulfilled. For example, hii inakuwa unfulfilled area of liquidity. Kwa price lazima ije kuvunja hii, although itaweza kureact katika hiyo FTA for the first time, itashuka chini, lakini lazima ije kuvunja, ije hapa juu katika hii area, then i change character kurudi wapi? Kurudi chini. Sasa lazima uwe assured hilo eneo ni la change of character, la shift au ni normal area. Ikiwa ni normal area, basi tuta anticipate katika high ya juu kwamba tuta take trade eneo hilo. Na siku zote ukikutana na confusion kama hiyo, lazima ufanye kitu kimoja kwamba kwa mfano labda this, lazima uwe assured na higher time frame. For example, this is 4 hour imefanya hivi, lazima uwe assured na daily. Daily imekupa kitu gani eneo kama hilo.
Okay.
Hapo ndo unaweza ukajenga logic behind that area. Unanipata?
Yeah.
Okay. Kama that is clear, it's okay. Sasa I think maswali yatakuwa yameisha au kuna swali lingine? Wazee, kuna swali lingine?
Mimi sina swali.
Tuendelee, tuendelee mkuu.
Okay, sasa leo tunaenda kujifunza kitu kinaitwa candlestick anatomy, ambayo unapozungumzia candlestick anatomy lazima uwe assured na katika kuielewa. Cha kwanza kabisa unapozungumzia candlestick, as we know, tunazungumzia candles found on, tunasema candles found on market. Sasa hizi candle huwa kuna namna ambazo zinakupa information ambazo zinakuwa hidden, lakini kwa kutumia candlestick anatomy you can know how to take a trade using only candles katika higher time frames. Sasa candlestick anatomy ni namna unavyozungumzia inside structures within a candle. Unavyozungumzia anatomy unazungumzia inside structures of something. Sasa huku tunazungumzia inside structures of the candles. Sasa unapozungumzia candlestick anatomy lazima ujue hizi candlestick anatomy tunazozungumzia, tunazungumzia katika criteria hipi. Katika criteria ya kwanza ambayo tunazungumzia candlestick anatomy, tunazungumzia katika kitu kinaitwa swing point. Swing point. Sasa swing point ni hizi sehemu.
Sawa, hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kitu kingine tunasema ni katika continuation. Kwa mnanipata?
Mkuu, naomba urudie kidogo, naona umeganda kidogo.
Okay, na nilikuwa nazungumzia kwamba lazima ujue candlestick anatomy inatumika katika criteria ipi. Criteria ya kwanza ni katika swing points. Unapozungumzia swing points unazungumzia katika swing lows and swing highs. Sasa inatumikaje katika hizo sehemu tutaenda kusoma. Lakini sehemu ya pili ni kwamba candlestick anatomy inatumika katika liquidation move au tunasema continuation liquidation. Sasa continuation liquidation ni kutoka kwenye swing point kuelekea kuform swing point nyingine, hii area au hii area ya hapa chini, these areas, yani kwamba price inavyo form swing point, hii continuation inakwenda kuform another swing point. Mnanipata wazee?
Eh, nakupata, nakupata.
Okay, kama mnanipata unyama, kama mnanipata unyama. Sasa ninavyozungumzia hicho kitu ni kwamba katika pande mbili ni kwamba price ikiwa na form swing point na inavyoenda ku form another swing point eneo hilo, lazima utumie candlestick anatomy kuweza kujua hizi continuation na how to take a movement. Sasa hizi zinakupa pia confirmation na pia zinakupa day to day trading confirmation ya intraday. Sasa okay, for example, unavyozungumzia candlestick anatomy unazungumzia kitu kimoja kwamba information between candles. Candle iliyopita inakupa au inawakilisha movement ambayo inaweza ikaja kesho yake. For example, yesterday candle inatupa mwanga kwamba today candle inaweza ikafungukaje na ikaelekea wapi. Hivyo inatupa a simple directional bias within a time frame ili sisi tuweze kutake trade ya upande fulani ambao unawakilishwa na candle iliyopita. Sasa for example, tulikuwa tuna hii break of market structure maybe for example price was printing bearish candles, then we have a bullish candle forming a swing point. Sasa ikishatokeza bullish point katika sehemu ambayo tulikuwa tunatarajia kwamba market ifanye character of change katika time frame fulani, sawa. Ikishatokeza bullish candle namna hii, it means kwamba price ikifunga bullish on this area ina indicate kwamba bulls and next day watatake price within a candle. So tutakuja kuangalia kitu kinaitwa filling within the candle. Sasa hapa unakuta price imeform kitu kama hiki, labda price imeform kitu kama hiki, labda ni siku ya jana. Sasa unakuja kumark candle yenye mkia mrefu na hii candle unakuja kumark kwenye hii closing price eneo hilo. Sasa katika hii closing price utakuja kuangalia katika within this area, katika coordinated time frame anakupa break of market structure ya aina gani ambayo wewe unaweza ukaitumia ku take trade within this candle, ili the next day wewe uje ku take trade namna hii kwamba price itapofunguka kuelekea juu, basi tuna hope ije ku search liquidity within the previous candle, kwamba ije kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ukija kuelefine utakuja kupata sijui swing low hapo, sijui kitu gani, engineer liquidity au open break au flip, then you take trade, make continuation at the next day. Sasa hichi kitu kitakuwa kina happen like this, most of the time huwa kina happen like this, then tunakuja kupata kitu kama hiki kwamba price inaingia inakuwa ina fill liquidity within a candle. Sasa ukiwa unatumia una mark the closed and the wick then unatafuta area of liquidity or break of market structure within this area and this one, you'll be getting a continuation trade toward a certain area of liquidity or toward a swing point change of character. Sasa ukishafika eneo hilo utakutana na kitu kingine ambacho kinaenda kuwa formed, another indication of change of direction, kwamba price inaenda kuform sasa bearish candle nyingine kuonesha kwamba price inashuka wapi? Inashuka chini. Kwa utakuja kumark the wick ambayo itakuwa ni ndefu eneo hilo, utakuja kumark na closing price. Ukija kumark closing price, then utatafuta area of liquidity humo ndani, then tutakuwa na expect kitu kama hicho ki happen, then tuweze kuelekea wapi? Kuelekea chini. Na most of the time hakikisha kwamba price unapoangalia katika swing point, kwa mfano hizi ndo swing point ambazo huwa tunaziangalia, hakikisha zimefika kwenye area of liquidity ambayo una expect price ifanye turning, yani iweze kugeuka. Sio tu kila sehemu ikijitokeza candle haijafika hata area of liquidity inajitokeza candle kama hii unaingia. No, you have to be assured kwamba hilo eneo price inaenda kugeuka kuelekea wapi? Chini. Na ikisha form hivi, basi unakuwa una uhakika zaidi. Sasa kitu kingine, hii ni simple. Hii sheria ya kwanza, swing point to swing point, lazima uhakikishe ipo katika area of liquidity au point of interest ambayo inapelekea kuchange character. Sasa baada ya hapo, ukishafanya hivyo, lazima utakuja kufanya kitu kinaitwa continuation candle by candle, ambayo hii itakuwa na mark the wick and the closing price, then unatafuta areas of liquidity or break of market structure within a coordinated time frame in order to make a continuation to a certain direction. Sasa na kitu kingine ni kwamba candlestick anatomy is very effective katika higher time frames, katika daily, weekly, monthly, 3 monthly and 6 months. Sasa ikishajitokeza hiyo inakupa a good indication ya kwamba price inaelekea, ikifunga price katika swing point ya either bearish against bullish, basi inakupa indication kwamba price itaelekea upande gani. Mnanielewa?
Yeah.
Sasa that is the meaning of candlestick anatomy. Na lazima uwe sharp na katika creative katika kujua. Sasa kuna kitu kimoja tunasema kwamba law of fulfill and unfulfill. For example, hii liquidity area ilikuwa tayari kuwa filled out, yani kwamba price iliweza kufill eneo hili, yani kwamba eneo hili lilikuwa tayari filled, lakini hili eneo lilikuwa unfilled. Kwa sometime unakuta candle lazima ije kufill liquidity eneo la juu, ina form kitu kama hiki, alafu kisha form namna hiyo unakuta inapiga continuation ya kuelekea chini kama kawa. Sasa lazima uwe unajua kabisa price itakuja sehemu gani, au candle zote zishakuwa filled. Kama moja haijawa filled, basi sometime price huwa inafanya hichi kitu then inaenda chini. Kwa hiyo ikifanya hichi kitu ikatengeneza another candle within a continuation area, usije ukafikiri imechange character. Hakikisha price ipo katika sehemu ya kuchange character. Kama ipo katika sehemu ya kuchange character, basi price itaenda katika uelekeo fulani. Sijui kama unanipata.
Yeah. Nakupata kaka.
Okay. Some examples. Nianzie hii pair. For example, this is weekly. So katika hii sehemu tulikuwa tuna anticipate price iweze kuchange character katika hili eneo. I mean katika this area. Price ilipofika eneo hilo tukaja kupata very bearish candle ambayo ilikuwepo hapa. Kumbuka hii ni swing point area. Lakini alivyoform hii bearish candle tukapata hii bullish candle ambayo ika indicate kwamba price anaelekea wapi? Anaelekea juu. Na a good example ni kwamba ukija kuirefine sasa hii candle kuweza kupata a continuation move, lazima hapa utakuja kupata break of market structure ambayo itakuwepo hapa ina support the direction of the price kuelekea wapi? Kuelekea upande wa juu. Sasa ukija kuangalia this candle, let me cut my chart. Ukirudi 4 hour, Unakuja kuona okay, tulikuwa tuna break of market structure ambayo ilikuwa ni hii, si ndio?
Yeah.
Lakini ukija kuangalia pia tuna order block ambayo ni hii hapa, si ndio?
Yep.
Kwa sisi tutakuja kutumia kitu kinaitwa, je, utaangalia sasa wewe kama unaweza uka take trade eneo hilo ni wewe. Kama utasubiri minor shift ni wewe. Oh, wazee mnanipata?
Unapotea kaka, unapotea ukirudi.
Ah, mtandao naona unazingua.
Sauti.
Mtandao naona unanizingua, unanizingua mtandao. Okay. Unakuja kuona price ilifanya kitu kama hicho. Ilienda ikarudi eneo ambalo lilifanya testing, afu ikasepa kuelekea wapi? Kuelekea juu. Umeona?
Yeah.
Ikasepa kuelekea wapi? Kuelekea juu. Yaani ilikuja ikatesti ikatembea. Sasa that is how candlestick anatomy inaweza ikaja kutumika. Lakini pia ukija kuangalia, ukija tukuziangalia hizo candle before hazija move, let me cut again. Alafu nipunguze speed. Utakuja kuona hichi kitu ambacho ukija kuziangalia hizi candle kwa umakini, unakuja kuona tabia ambayo huwa inafanya. Yaani lazima iingie ndani ya candle nyingine, alafu ndio iende wapi? Iende juu.
Nenda juu.
Umeona? Hapa imeform bearish candle, lakini imerudi ndani, alafu ndio inaenda wapi?
Yeah. Nenda juu.
Inaenda chini. Umeona eneo hili kulikuwa kuna unfilled area of liquidity. Hata ukija kuangalia eneo hili, price iliyo form hii bearish candle hapa katika change of characters, price ikaenda kuingia ndani ikashuka chini, inafanya continuation within a candle. Sasa that is how unaweza ukaona take trade zako kwa kutumia hiyo. Sasa ina base na wewe unataka kutumia intraday relative datas au unataka kutumia nini?
Okay.
Kama ni unatumia daily, it means wewe utakuwa unatumia kitu kinaitwa day trading relative datas au candles. Ukija kuangalia hapo unge make continuation nzuri ya kucheck hizo trade zako na TP yako ungeweka tu hapo unyama basi. So day to day unaweza ukawa unafanya hivyo, lakini hakikisha price ipo katika sehemu ambayo inafanya continuation au ipo katika swing point au pia ina confirmation ya candle. Zingatia hivyo nilivyokuambia. Then ukifanya mazoezi more of the time ambao utakuwa unafanya mazoezi, utakuja kuona hicho kitu ambacho mimi nimekwambia kwamba kwa mfano eneo hili labda unakuta ni break of market structure za daily usielewe, lakini ukija weekly inaweza zikawa clear kidogo. Kwa mfano hapa unakuja kuona hizi ilikuwa ni break of market structure za daily, lakini weekly unakuja kuona it was the best candlestick anatomy. So unaweza ukawa unafanya comparison ili kuweza kupata a clear picture. Sijui kama unanipata.
Yeah.
Yeah. So okay,
So una mark from closing to wick, sio?
Let's check some.
Closing of price.
Yeah, of course. For example, we had a pair here today. We had a pair here today. This is USD JPY, si ndio?
Yeah.
We had here this area of liquidity wasn't that tap. So tunakuja kumark hapo na eneo hili closed area, closed price. So ukija kumark hapo lazima uje kumark day wick kwa sababu along the wick it more resemble a area of liquidity. So tukirudi hapo lazima tuje kuangalia katika hiyo area ametupa kitu gani. Tunakuja kupata, okay, tunakuja kupata this order block ambayo ilikuwepo hapa na hapa tuipata break of market structure, tukaja kupata order block this one, then tukaja kupata area of liquidity eneo hili ambayo ilikuwa ni fresh untested, then tunakuja katika lower time frame kuja kudefine. On my view mimi ningeishia hapa, lakini let refine to the lower time frame zaidi, ambapo hapa lazima ningekuja kuangalia kitu kimoja ambacho, for example here hapa tulikuwa na hii fair value gap eneo hili, mimi ningeweka entry yangu eneo hilo kwa sababu pia hapa palikuwa pana imbalance na hilo gap, so price have to fill this gap in order to go down. So yeah, so that will be my entry. Let's see on the daily. Yeah, as you can see, price imekuja kureact on the previous area of liquidity, ikashuka wapi? Ikashuka chini. Okay. For example, hapa nilichukua e trade. This trade nilichukua kutokana na candlestick anatomy. Hapa ilikuwa price imeform hii swing point chini hapa, then nikamaki hii candle, nikaja kutake entry hapa, then TP yangu ikaja kuwa ni hapa katika hii closing price ya previous candle, then nikamark this one, then nikaja kurefine eneo hilo, nikaja kupata flip area, then hiyo ndio ikawa TP yangu kwa sababu ilikuwa ishafika kwenye FTA, then nikashuka naye tena chini. So that is how it worked. And as you can see, ilivyoform tena swing point baada ya kubreak structure ikaform swing point. We had another beautiful area of liquidity along this candle, then tukapata a push to the upside namna hiyo. Now price inahangaika kuvunja hiyo area. Sijajua sasa katika high time frame itakuwa imeform kitu gani. Katika high time frame still imeform bullish area of liquidity, so we are going to long it. Ni simple as ni simple sana, unaweza kufanya mazoezi ukaiangalia mwenyewe. Mtandao unanizingua, sehemu niliyopo ni mbaya sana.
Oh, mmenipata?
Naona bado dakika 7. Yeah, nakupata mimi fresh sana.
Ya, sehemu niliyopo mtandao unazingua kinyama.
Tumalizie hizo dakika 7.
Okay. Naomba maswali kuhusiana na Candlestick Anatomy. Maswali.
Mimi sina swali bado,
Una swali? James, una swali?
ila nataka nikuulize kitu.
Naam.
Hiyo USD JPY
Eh.
hiyo nimeichukua kulingana na order block,
Umeisell.
nimeisell hapo hapo, but nilitumia order block ya 15 minutes
Lakini kumbuka kwamba hii ni short term selling, si ndio?
kwa ya short time sell. Hata TP yangu haiko mbali, nimechukua kulingana na structure tu, sikuangalia Candlestick anatomy wala ni zile tu structure ambayo ulituonesha, ambaye baada ya kuvunja hii low
Haya. Sasa hapo ulizingatia sana hii, ulizingatia 4 hours, ndio?
ya 4 hour, but TP yangu haipo mbali hivyo, iko within hii area.
Okay. Lakini kama TP yako iko hapo sawa, ni sawa, lakini ukija kuangalia katika simple liquidation kwamba price imevunja hapo, si ndio?
Yeah.
Kuja kufill liquidity eneo hili, si ndio? Tuna anticipate kwamba hii area inaweza ikawa very reactive. Yaani cha kwanza tu lazima tuangalie general movement of the market. Tunakuja kuona general movement of the market, still market ipo katika bullish movement, si ndio? Lakini ukija kuangalia sasa hivi tunaona kabisa market imekuja ku, let me use magnet here. Price imekuja ku close below this one, si ndio? Lakini imekuja ku respect this low here. Kwa hiyo tuna anticipate kwamba kama price inakuwa imeshavunja hilo, basi inabidi ije wapi? Huku juu kuweza ku search for more liquidities. Sawa. Na imeisha form hii candle hapa, ina indicate kwamba price inarudi juu, then ikafill, then tuna expect au tuna anticipate kwamba price iweze kwenda juu zaidi, si ndio? Na kama tuna anticipate kwamba price iweze kwenda juu zaidi, basi tuna anticipate liquidation ya bullish iweze kuanza eneo hilo, kwamba USD JPY tunaweza tukaja kuvunja hii high. Lakini hiyo ni anticipation ambayo iko too general, lakini ukija kuangalia katika normal scenario katika daily unakuja kuona kabisa ameshaanzisha hii bullish liquidation, kaja kufill liquidity katika hii area baada ya kuweza kufanya nini? Shift, ikaja hapa kufill liquidity na wanapiga bullish liquidation ya kuelekea wapi? Kuelekea juu. So inaonyesha kabisa anaweza akaja kuvunja this high, lakini kama umesell it's okay, see and observe, kwa sababu pia amevunja hii structure eneo hilo, then anaweza akaja kushuka eneo hili, then tuende wapi? Tuende juu in a simple manner. Okay, solution kaja ku close.
Sawa sawa.
Yeah, so let's see.
So ili unaona hapa
Naam,
ili ndo nilikuwa naliongelea
Ah, yani kwamba ulikuwa unaongelea hii, yani kwamba price imevunja hapa, then kuna hii high, then aha. Okay. Sawa. Ni sawa. Yani uko sahihi, ndio maana nikakwambia yani kama hii high haikuwa yani haikuwa fresh, yani hii high ambayo ilikuwepo hapa ilikuwa fresh, lakini huku pia kuna high nyingine. Lazima price ije hapa juu zaidi ili kuweza kufill liquidity, then ishuke wapi? Ishuke chini. And as you can see, price imekuja eneo hilo, imefill liquidity, then inashuka wapi?
Ah,
Inashuka chini.
okay. Sawa sawa.
Hapo nyama.
Yeah.
Okay, another question please.
Nimemaliza.
James, una swali?
Ah, sina swali mkuu kwa sasa hivi.
Okay. Ukifanya mazoezi kama utakuwa unapitia Candlestick Anatomy, basi jaribuni hata kunitumia assignment za kama tu hata mifano mitano hivi ni cheki unyama.
Fresh kabisa.
Yeah. Ili ikimalizika convert tunaituma.
Sawa sawa.